Pokea utukufu Yesu kwenye kiti chako cha enzi. Hatugusi utukufu wako wala hatuchukui heshima yako. Wewe uliyetupa usiku wa leo, usiku wa shukurani mbele zako Mungu uliye hai, uliyetembea nasi kwa neema na kwa huruma na kwa fadhili zako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, unastahili mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa kupokea heshima, kupokea shukurani, kupokea azama kwenye kiti chako cha enzi. Tunakuabudu, tunakuinua, tunakutukuza, maana peke yako ndiwe Mungu wetu, peke yako ndiwe Baba yetu, peke yako ni rafiki yetu mwema, peke yako ndiwe Mungu wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mashariki. Hatuna Mungu mwingine Jehova anayestahili kupokea heshima na shukurani za mioyo yetu. Ni wewe peke yako Yesu ndio ambaye tumekuja kwako. E Bwana wa neema, usiku huu wa leo pokea utukufu Bwana, pokea shukurani, maana umestahili peke yako, uliyetubeba kwa neema yako, uliyetutembeza kwa huruma yako, uliyetufadhili kwa fadhili nyingi, uliyetubariki kwa baraka za rohoni na za mwilini. Pokea utukufu Yesu uliye mwaminifu. Hatustahili kabisa Bwana kugusa utukufu wako katika yale yote uliyotenda kwetu kama familia, katika yale yote uliyotenda kwetu kama kanisa la Moravian jimbo la Mashariki. Yesu wa Nazareti, tunakushukuru, tunakuinua. Sante kwa uaminifu wako Bwana. Sifa, heshima na shukurani na azama tunarudisha mbele za kiti chako cha enzi, kwa sababu unastahili peke yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Haleluya. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu aliyetupa usiku mzuri. Mimi nasema usiku wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu aliye mwema, aliye mwaminifu, aliye wa huruma, aliye wa fadhili nyingi, ambaye ametutengenezea ibada ya leo kwamba tuwepo kwenye hii madhabahu ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mashariki katika ushirika huu wa Uhuru, kwenye lango la Mungu alilolikusudia kuwa lango kwa mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya uaminifu wake. Tangu tumeanza maombi haya, tulianza mwaka juzi mwezi wa 8. Huu mwezi wa 8 leo ni miaka miwili. Yesu ametembea na sisi kwa uaminifu pasipo kuacha hata mwezi mmoja kwenda mbele zake kumuomba. Yako mambo alituelekeza kuomba, tumeendelea kuona uaminifu wa Mungu. Tumeendelea kuyaona majibu ya Mungu aliye hai. Tumeendelea kuona mkono wake kila ilipoitwa mwezi. Hii ndiyo sababu ambayo leo imeufanya usiku wa leo uwe usiku wa shukurani kwa ajili ya matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda kwetu kama kanisa. Hatuna namna ambavyo tunaweza kumwelezea Mungu vile ambavyo amefanya kwetu kama kanisa la Moravian jimbo la Mashariki, vile ambavyo ametujibu, vile ambavyo ametupigania, vile ambavyo ametushindia, vile ambavyo amekuwa msaada katika maeneo mbalimbali. Nyinyi ni mashahidi. Kama si Yesu ambaye amekuwa pamoja nasi, Wamoraviani na tuseme sasa, Wamoraviani na tuseme sasa, kama si Yesu aliyesimama upande wetu akatutoa katika maangamizo ambayo shetani alikusudia tuangamize kwayo, Wamoraviani na tuseme sasa. Hiyo ndio sababu ambayo usiku wa leo imetufanya tuwepo kwenye hii ibada, ibada ya kumshukuru Mungu. Na ndio maana tuliomba hata waimbaji kwaya ambao mmekuwepo leo kwamba ni usiku wa pekee, ni usiku uliojitofautisha na siku zingine. Mungu anapendezwa na moyo wa shukurani, kwamba umeona liko jambo Mungu amefanya, basi rudi kwake kamwambie asante. Na sisi leo wa Moravian jimbo la Mashariki Usiku wa leo wa tarehe 2 mwezi wa 8 tumerudi kumwambia Mungu asante. Tumerudi kumwambia Mungu si kwa akili wala si kwa uwezo wala si kwa nguvu wala si kwa fedha wala si kwa uzoefu wala si kwa namna nyingine yeyote, lakini kwa sababu kwa neema yake amesimama upande wetu, amesimama kututetea, amesimama kutuhurumia, amesimama kutusamehe, amesimama kutuinua, amesimama kutufanikisha, amesimama kutupaka mafuta, amesimama kutuvika mavazi ya sifa. Hiyo ndio sababu ya kurudi mbele zake kumwambia Bwana Yesu, peke yako unastahili utukufu huu na heshima hii na shukurani hizi, maana uaminifu wako haufananishwi na uaminifu wa kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya kwenye maisha yetu binafsi. Wewe ni shahidi, unaona vile ambavyo Mungu amekutetea. Kama si Mungu kusimama upande wa kwako, hivi leo ungekwepo, watoto wako angekuwepo, mume wako angekuwepo, mke wako angekuwepo, kazi ulionayo ungekuwa nayo, biashara ulionayo ungekuwa nayo, kila unachokifanya ungekuwa nacho, kama si Mungu kusimama pamoja na sisi. Hiyo ndio sababu ambayo usiku wa leo mioyo yetu imwambie tu Bwana Yesu, tuko hapa Moravian, jimbo la Mashariki, tunasema asante. Tumeuona uaminifu wako, tumeziona fadhili zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unyenyekevu kabisa nilete shukurani mbele za Mungu kwa ajili ya Baba Askofu Lawi Mwankuga kuwepo pamoja nasi kwenye mkesha huu, kesha wa kumshukuru Mungu, kwamba tuungane kwa pamoja kumwambia Mungu asante. Asante Baba kwa ajili ya utayari wako na uwepo wako na kuwa tayari kumshukuru Mungu pamoja nasi kwa yale ambayo amefanya kwa kanisa. Asante kwa nafasi hii ambayo umeiachilia kwa Mungu. Mungu akubariki. Kama waombaji, kama kanisa, hatuna namna tunavyoweza kusema, lakini tuseme tu kwamba Mungu aliyekuita, aliyekuweka kwa zamu hii kwenye jimbo hili la Mashariki akubariki na kuendelea kukutumia kwa ajili ya utukufu wake na kwa ajili ya heshima yake. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, utakaposimama kwa ajili ya kuendelea na huduma ambayo Mungu atakuwezesha kufanya kwa ajili ya kanisa la Mungu hili, napenda mbele yako pia nilete ombi la kuweka wakifu Biblia za madhabahuni kama vile ambavyo Mungu alituelekeza kama idara ya ustawi wa jamii kwamba kwenye mkesha huu tuwe na Biblia za kwenye madhabahu kwa maelekezo ambayo nitayaeleza. Biblia ya kwanza itabaki hapa Uhuru. Mungu ametamani kwa upya tena kuliketisha neno lake. Kwa Biblia moja itabaki hapa Uhuru, lakini nyingine itaenda kwenye ushirika wa Chamazi kama lango pia la jimbo, na nyingine itaenda wilaya ya Kusini, lakini itakaa kwenye ushirika ambao umebeba wilaya, ushirika wa Temeke. Nyingine itaenda wilaya ya Kaskazini, itaenda kwenye ushirika wa Mabibo ambao umebeba wilaya ya Kaskazini. Nyingine itaenda Morogoro. Tulipokuwa tunaomba Mungu akatuelekeza, hatuwezi tukaishia kwenye mipaka hii, hata kama tunaomba ni wilaya mbili, lakini jimbo hili lina maeneo ya misheni. Kwa nyingine itaenda kwenye misheni ya Morogoro, itakaa kwenye ushirika wa Morogoro mjini ambao ndio umebeba huduma ya eneo la misheni, au ndipo mahali eneo la misheni wameweka ofisi zao. Nyingine itaenda Zanzibar na nyingine itaenda Mtwara. Kwa baba, kwa unyenyekevu kabisa kwamba baada ya huduma ambayo Mungu atakuruhusu kutumika, lakini pia utatusaidia kuweka wakfu hizo Biblia kwa ajili ya kuelekea kwenye madhabahu kwa utumishi wa kazi ya Mungu. Kwa mkesha huu wa shukurani umebeba pia kuachilia neno la Mungu kwenye madhabahu. Kwa nini? Mungu yeye anajua, si maelekezo ya mwanadamu, lakini ndivyo Mungu ametaka Kwamba kwa zamu hii afanye kwa staili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya. Baada ya kusema maneno haya, nikualike Baba Askofu Lawi Mwankuga, Mchungaji Baraka, naomba naweza ukamsogeza baba na vitabu vyake. Roho Mtakatifu atakuwezesha, atakutumia kwa ajili ya usiku wa leo, usiku mzuri kwetu, usiku wa shukurani. Karibu sana baba, na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza wakati wanaweka utaratibu huu, ile mwezi wa 7 mwaka ambao ameuzungumza kwamba ndo walikuwa naweka mpango huu, nilifanikiwa kushiriki lile kusanyiko ambalo wachungaji na viongozi wa idara ya ustawi wa jamii walikuwepo pale Temeke. Kwa namshukuru Mungu pia leo kwamba nami nashiriki ibada hii. Na kumbuka siku ile tukawa tunazungumza pia kinywa kinavyotunza ulimi na meno. Kwa hiyo japo mida mingine meno yanaweza yakang'ata ulimi, lakini kinywa kinaendelea kuwatunza, na ulimi uliong'atwa mida mingine kama baadaye mtu atakuwa na pengo, bado ulimi unaanza kutafuta kwamba uliokuwa unaning'ata sikuoni uko wapi. Kwa bado umoja unatunzwa kwenye mdomo ama kwenye kinywa. Ulimi na meno vina umoja hata kama vitapishana, lakini vimeendelea kutunza umoja. Nimebarikiwa, kuna watu wameimba vile ambavyo yule ambaye anakufanyia aliyokufanyia ili uendelee kufanya ambayo unaweza ukafanya. Mungu awabariki sana. Nimebarikiwa kuwapo katika kusanyiko hili. Tuombe. Mungu wa neema, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mtakatifu na sisi ni wenye dhambi. Asante kwa neema yako kutujalia kufikia mwaka huu, na leo ni mwezi wa 8. Kwa neema yako Mungu umeendelea kututunza. Tunanyenyekea chini ya mkono wako Mungu uliye mtakatifu, uliyetufanya tuwepo katika jimbo hili la Mashariki. Asante kwa ajili ya uongozi wa jimbo hili, asante kwa ajili ya waumini wa jimbo hili, asante kwa majirani wote ambao ni sehemu ya jimbo hili. Baba wa milele uliye Mungu wa kanisa, tunakuomba endelea kuwa Mungu wa kanisa hili. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunakiri hatuna Mungu mwingine, ni wewe peke yako tunayekuabudu, na wala hatakwepo Mungu mwingine, ni wewe Mungu uliye Mungu wa kanisa. Asante kwa sadaka hii ambayo watoto wako usiku huu wapo kwenye madhabahu hii kwa ajili ya kuliadhimisha jina lako. Tunaomba utuhudumia. Asante kwa kutuhudumia kupitia nyimbo. Naomba kupitia neno lako Mungu uwe sehemu yetu katika jina la Yesu. Amen. Tutasoma maeneo kama ifuatavyo na maeneo mengine nitataja, utasoma muda ambapo utasoma. Eneo la kwanza ni Zaburi ya 124. Nimemsikia na katibu wa idara. Mungu akubariki katibu wetu. Asante hata kwa maandiko ambayo baadaye tutafanya maombi hapa. Mungu wa baraka endelee kuwabariki. Zaburi ya 124 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Zaburi ya 92 mstari wa kwanza hadi wa pili, Isaya 63:7 hadi 9 na Wakolosai 3:12 hadi 19. Ndio maeneo ambayo tutaweza kupita kwayo, na mmoja atanisaidia kusoma Isaya 63:7 hadi 9, mimi nikianza na hiyo Zaburi na ambayo tumeendelea kuimba kupitia nyimbo pia. Zaburi ya 124 imeandikwa: kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na iseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugharikisha. Mto ungepita juu ya roho zetu, papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege, na katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Atakayetusaidia Isaya 63:7 hadi 9, niombe atusaidie kusoma Isaya 63:7 hadi 9. Karibu. Asante baba. Asante.
Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana, kwa wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliwakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. Maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hatia, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale.
Asante sana. Eneo lingine tulilolitaja linabaki kama lilivyotajwa na litasomwa muda wa kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutashirikishana juu ya moyo wa shukrani kwa Mungu. Moyo wa shukrani kwa Mungu. Moyo wa shukrani kwa Mungu. Na katika wingi wa maneno ama uchache wa maneno ni kuona umuhimu wa nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Kuona umuhimu wa nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Lingekuwa ni swali, ningeweza kuuliza, Mungu ana nafasi gani katika maisha yako? Mungu ana nafasi gani katika maisha yako? Na ingetokea kuuliza swali, ningeliweza kuuliza, nani hana jambo la kuweza kumshukuru Mungu? Nani miongoni mwetu hana jambo lolote ambalo anaweza akamshukuru Mungu? Au ningeuliza swali lingine, ningeliweza kusema, nani alipo amefika peke yake? Kufika peke yake kivipi? Ama ni nani alipo hahitaji msaada wa mtu mwingine awaye yeyote? Nani anasema mimi ni mimi, sihitaji msaada wa mtu mwingine? Ni nani? Ni nani anajitosheleza peke yake ambaye anasema sihitaji msaada wa mtu mwingine awaye yeyote? Ni nani? Kama upo ubarikiwe, na kama haupo tunafanya nini? Mtunga Zaburi hii amenifikirisha. Kwa nini amenifikirisha? Anasema kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kwa nini anasema hivyo kwamba kama si Mungu, kama si Bwana? Na tungekuwa tunaulizana, nani hapo alipo hajawahi pitia changamoto iwayo yoyote? Nani? Nani yuko salama katika maisha yake ambaye anasema mimi niko salama? Zaburi hii ni zaburi ambayo mtunga zaburi anaonesha moyo wa umoja. Mtunga zaburi hii anaonesha moyo wa kutambua matendo makuu ya Mungu. Na zaburi hii anatufikirisha, ameona ziko nyakati ambazo angeliweza kumezwa, ziko nyakati ambazo angeliweza kuvamiwa na watu wenye hasira kali, ziko nyakati ambazo aliingia kwenye makucha, ziko nyakati ambazo aliingia kwenye meno ambayo yangelimng'ata, yangelimmaliza. Mtunga zaburi hii anatuonesha vile ambavyo amepita kwenye mtego, lakini mtego umeteguka, yuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nasoma zaburi hii, akanifikirisha, akanipeleka majira ambayo walikuwa Misri, akanifikirisha, akanipeleka majira ambayo walikutana na Wafilisti, akanifikirisha majira ambayo walikuwa Babeli, lakini bado ameuona mkono wa Bwana. Watumishi wa Mungu, tunapo leo kumbushana juu ya moyo wa shukrani kwa Mungu, moyo wa kumpa utukufu Mungu, moyo wa kumpa heshima Mungu, moyo wa kumpa adhama Mungu. Katika ile Kolosai 3:12 hadi 17, lakini ule mstari wa 17 anaeleza kwa neno ama kwa tendo mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Lakini ungeanzia kule juu, anaeleza vile ambavyo basi sasa kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, uvumilivu. Anaeleza mambo mengi, lakini neno nalolitafuta kwamba kwa neno au kwa tendo mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Watumishi wa Mungu, ni nani wa kusifiwa ukilala ukiamka? Katikati ya maneno yako mengi, katikati ya vitendo vyako vingi, na watu wanasema vitendo vinaongea zaidi kuliko maneno. Katikati ya mchana na usiku, ni nani unayemsifia? Katikati ya usiku wa giza totolo, Katikati ya mchana. Siku moja nilikuwa kwenye ibada ya ndoa mara fulani, nikawauliza wana ndoa ambao walikuwa nafunga ndoa siku ile, japo nilipokuwa nawauliza wao lile swali wakasikia na wale ambao walikuwa ndani ya ibada kwamba ukiamka asubuhi ni nani anakuwa wa kwanza kumpigia simu? Na wale ambao pengine mume yuko mbali ama mke yuko mbali ama kampuni yako iko mbali na kampuni yako, ni nani ni wa kwanza kumpigia simu na ni nani ni wa mwisho kumpigia simu? Wengine wakacheka tu na wakatizamana kwamba we ni nani nammalizia kumpigia simu. Na huyu sasa mtunga Zaburi anapoeleza juu ya kumwadhimisha Bwana, juu ya kumsifia Bwana kwa neno au kwa tendo, na kama si Bwana, ametambua matendo makuu ambayo Mungu amemtendea, lakini mwenzetu anakiri akisema kama si Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, Israeli na iseme sasa. Manake amemuona Mungu akimsaidia. Haijalishi Mungu ameniinulia mtu, lakini kinywa changu kina nafasi gani namna ya kumsema Bwana? Siku moja nilisoma ile Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka 12, nikakutana maneno ambayo anaomba ili nafsi yake imhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani yake visilisahau jina lake. Na akisema, nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Na akisema, na vyote vilivyomo ndani yangu, na kama ni macho ya muhimidi Bwana, kama ni masikio ya muhimidi Bwana, kama ni mkono imuhimidi Bwana, kama ni miguu imuhimidi Bwana, kila kitu kimuhimidi Bwana. Na kwa nini vyote vilivyomo ndani yangu vimhimidi Bwana? Vitambue uwepo wa Bwana kwamba hapa nilipo ni Bwana amefanya. Na kama ni Bwana amefanya, huyo anayesema nitautaja wema wa Bwana kwa yote aliyonitendea. Je, umeona wema wa Bwana ambao amekutendea? Kujikubali ni kukubali wema wa Bwana. Vile nilivyo kujikubali ni kutambua wema wa Bwana. Wako watu mida mingine yamkini ni wa kike, anasema mimi ningekuwa wa kiume mimi. Huyu hawezi akamshukuru Mungu kwa kuona amekuwa ni wa kike, tayari ameingia kwenye lawama na hajajikubali. Na huyu ambaye yamkini amekuwa ni wa kiume anasema mimi ningekuwa wa kike wangenikoma, akina nani wakukome? Lakini ili moyo wa shukrani uweze kuwapo ni kutambua kwamba Mungu ametenda. Na kama ni Mungu ametenda, anapokiri mwenzetu kwamba kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na iseme sasa. Kwa ikifika mahali kwamba hapa nilipo ni Bwana ametenda, na kama ni Bwana ametenda. Na ndio maana Zaburi ya 92:1-2 anaeleza vile ambavyo ni neno jema kumshukuru Mungu na kuliimbia jina lake asubuhi. Kwa nini neno jema kumshukuru Mungu? Ziko nyakati utamsifia mke wako, utamsifia mume wako, utamsifia mwajiri, utamsifia mshikaji, utamsifia jirani, utamsifia mkuu wa nchi. Lakini makesha ya leo ni kwamba ni neno jema kumshukuru Mungu. Unaweza ukamsifia mfadhili na muhisani, fine, lakini ni neno jema kumshukuru Mungu na kuliimbia jina lake asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu nikiona kwamba hili lililotendeka ni Bwana ametenda, haijalishi ni nani ametenda, huyu ni Mungu. Sawa sawa na Isaya 42 mstari ule wa 8, utukufu hachukuliani na mtu mwingine awaye yeyote. Kanisa la Mungu, watakatifu wa Bwana, Tunapozungumza moyo wa shukurani kwa Mungu, Mungu atujalie neema vinywa vyetu kulikiri jina la Bwana kwamba ni Bwana ametenda, na kama ni Bwana ametenda, tunampa utukufu Mungu, na kama tunampa utukufu Mungu, na Mungu kamwe hachukuliani heshima na mtu mwingine awaye yeyote. Moyo wa shukurani kwa Mungu unapunguza hali ya malaumu. Maana huyu na ambaye anasema mimi ningekuwa fulani, anajilaumu yeye, anamlaumu na Mungu. Lakini nikiwa na moyo wa shukrani kwa Mungu, nitakuwa na moyo wa kumwadhimisha Bwana. Kwa nini? Ninatambua kwamba ni Mungu ametenda. Naipenda ile Filipi, wa Filipi ile 2:1-4. Ukifika 11 ukipenda, lakini mimi nimesema 1 hadi 4. Kwa nini? Anasema kila mtu asiangalie mambo ya kwake yeye mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya watu wengine. Kwa moyo wa shukrani kwa Mungu ataangalia na mambo ya watu wengine. Moyo wa shukrani kwa Mungu utatambua na vipawa vya watu wengine. Moyo wa shukrani kwa Mungu utaheshimu na karama ya mwingine. Kuna tofauti ya kutenda, kuna tofauti ya karama, kuna tofauti ya huduma, lakini sisi sote tupo ili kujenga mwili wake Kristo. Moyo wa shukrani kwa Mungu. Hata mtu apige kiwaro alichopiga enzi zile, alisema amepiga madabwada, atapige toka Uturuki, lakini moyo wa shukrani kwa Bwana utaona amepiga vazi, na kama ni vazi ni utofauti wa kutofautiana, hutambeza, hutamdharau. Kwa nini? Ndivyo alivyo, na kama ni hivyo itakwepo heshima ya kuheshimiana. Mimi mara kadhaa nimekiri kwamba ningeliweza kusololisti kama anavyosololisti wanaosololisti, ningesololisti. Lakini nimejitambua kwamba kii ambayo nitasololisti nitahamisha mwelekeo. Kwa hiyo nikiupenda wimbo nasema mmoja tusaidie kuanzisha wimbo fulani, na ninatambua na kushukuru kwamba huyu ameweza, na ni kwa heshima ya Bwana. Hapa mimi siwezi, na kama siwezi ninatambua, na kama nimetambua na ninamheshimu huyu aliyeweza nisichoweza. Kwa hiyo moyo wa shukrani kwa Bwana unatupa neema ya moyo wa kunyenyekea, moyo wa kushuka. Lakini pale mwanzo nimeuliza, ni nani hahitaji msaada wa mtu mwingine? Ni nani alipofika ni yeye tu. Nimefika nilipofika, wako walionifikisha nilipofika. Nikiyatambua hayo, nitamshukuru Mungu kwamba Mungu, hapa nilipofika ni wewe Bwana umetenda. Hata kwa hawa walionifikisha nilipofika ni wewe Bwana umetenda. Kwa nini? Maana imeandikwa, ataiamuru kaskazini na kusini, haiwezi zuia. Ataiamuru mashariki na magharibi, haiwezi zuia. Huyu ndiye Mungu. Ili ukitendewa ulichotendewa, macho yakiona, ufahamu ukiwapo, kwa neno ama kwa tendo, tunapaswa kumshukuru Mungu, tunapaswa kumwadhimisha Bwana. Kwa nini? Ni Bwana ametenda, na kama ni Bwana ametenda, nampenda Yesu hata alipowatendea wale wakoma na mmoja amerudi, akauliza wale kenda wa wapi? Hawakuponywa wote 10, wengine wako wapi? Ni nani hana jambo la kumshukuru Mungu? Haijalishi umepigika na ukapigika, Haijalishi nimepigika na nikapigika, lakini Mungu anapaswa kushukuriwa. Kwa nini? Yeye ni wa kushukuriwa. Haijalishi mazingira unayopita nayo, lakini Mungu ni wa kushukuriwa tu, kwa sababu huwezi ukarajiwe kwa Mungu, huwezi ukagoma kwa Mungu. Yeye ni wa kushukuriwa. Na kama ni wa kushukuriwa, na hawa kenda walipokurajiwe na mmoja akarudi kushukuru, akafurahishwa na moyo wa shukrani. Maana nini? Ametambua niliyedharauliwa, mwenye ukoma niliyekuwa kule porini, Yesu amenipa heshima. Tuko hivi tulivyo kwa ajili ya heshima ya damu ya Pasaka. Na kama ni heshima ya damu ya Pasaka, tunapaswa kumwambia Mungu ni asante. Na ndio maana siku moja Musa akawatahadharisha watu, ile Kumbukumbu la Torati 8:11 hadi 18, ukiguswa anzia mstari wa 4. Hawa watu wakila na kushiba, anawatahadharisha wamkumbuke Mungu, wamshukuru Mungu. Kwa nini? Ni Mungu ametenda. Kanisa la Bwana, watakatifu wa Bwana, vyovyote ulivyo, hebu ona moyo wa kumshukuru Mungu kwamba ni Mungu ametenda. Na kama Musa anawatahadharisha, na huyu Daudi anakiri kwamba kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, oh, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, jimbo la Mashariki na waseme sasa, Tanzania na iseme sasa, oh, taja utajavyo na waseme sasa. Lakini Mungu amekuwa Ebenezeri, amekuwa Ebeneza. Na kama ni Ebeneza, tunapaswa kumwambia Mungu ni asante. Kwa nini Musa anawatahadharisha watu? Nilikuwa mahala siku moja nikasema hivi, ni nani amewahi fikiri kwamba kama kisu cha kukatia vitunguu kinaisha, hata sori ya kiatu inaisha, hata tairi za gari zinaisha? Lakini nani amewahi fikiri kwamba wayo hata ningetembea pekupeku, wayo hauwezi isha? Na kama wayo hauwezi isha, mikono haiwezi isha, mashine eskaveta ikipiga haiwezi isha. Nani aweza kusema Mungu asante kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi? Israeli na aseme sasa. Huyu ndiye Mungu ambaye viko vitu katika akili ya kawaida inakuwa ni ngumu, na ndio maana nasema pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Fedha tunazo zina majibu maeneo fulani, elimu tunazo ina majibu maeneo fulani, network tunayo ina majibu maeneo fulani, uzoefu tunao una majibu maeneo fulani. Linabakia jina moja tu ambalo halina ukuta, ambalo halina vikao, ambalo halina umbali, ambalo halina mjadala, ni jina la Yesu, ni maombi. Na ndio maana nasema pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Hata haya tunaofikiri tunaweza, si kwa viwango vya kwake. Tukiweza kwa viwango vya kwake, tunalihitaji jina lake, ili hilo jina tukilitaja, oh, tunaweza kwa viwango vya kwake, maana pasipo yeye hatuwezi jambo lolote, hatuwezi jambo lolote. Ili tukitaka kuweza lolote, huyo ambaye mwenzetu Daudi anakiri, anasema kama si Bwana hata alipotutegeshea mitego kama utando wa buibui, lakini Jehova Mungu niko aishiye na kumiliki, ikateguka. Hata kama mashimo yalichimbwa, oh, yeye Ategua mitego ya adui imeteguka. Hata kama katika makano ya simba, simba walinyamaza, maana yuko simba wa kabila la Yuda. Na ndo maana nakiri anasema, kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Ni jina moja tu, jina la Yesu ambalo linamiliki mbinguni na duniani na kuzimu. Ni jina hilo tunapaswa kulitaja hilo kwa neno na kwa tendo, tunapaswa kulitaja hilo. Taja uwezavyo kutaja, lakini liko jina, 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 jina moja, jina, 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 jina la Yesu peke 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 yake tunaliabudu, tunalisujudu. Hayuko Mungu mwingine, peke yake, peke yake, peke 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 yake. Hayuko hatanyenyua mabega, lakini yuko Yesu mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Wengine wakinyamaza, anainua watu wengine. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, fungua vinywa ili tulisifu jina lake, nyenyua mikono ili tuliadhimishe jina lake. Kwa nini? Maana peke yake, peke peke yake, peke yake, peke peke yake, peke yake. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu, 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 kama uishivyo. Mungu, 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 kama uishivyo. Ni wewe peke yako, hayuko na hatakuwepo, hayupo na hatakuwepo. Ninampenda Nuhu, ile Mwanzo 8 ukianzia 15 hadi 21. Amepita na nyakati ngumu na mvua imepiga muda mrefu. Alipoona wengi wamekufa, kila kitu kimenyamaza, hakuacha kumshukuru Mungu. Aliona ni Bwana amemfikisha mahali alipofika. Hakujihurumia kwamba sijazalisha muda huo. Akaenda mbele za Bwana, na alipoenda mbele za Bwana na ile sadaka ya shukrani ikabadilisha laana. Akasema, sitailani nchi tena. Yuko wapi ambaye ajapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ajapopita katika bonde la vilio, ajapopita katika bonde la mifupa mikavu, yuko wapi? Yuko wapi ambaye ataenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani kwamba Mungu, wewe utabaki kuwa Mungu, nikifanikiwa ni Mungu, nisipofanikiwa wewe ni Mungu, uungu wako hubadilishwi na hali ya kwangu. Oh, nikiterekezwa wewe ni Mungu, nikiferi wewe ni Mungu, nikiumwa wewe ni Mungu, sitanyamaza. Uhai nilio nao wewe ni Mungu. Ukikataliwa Mungu hajakukataa, anaita wote waliokataliwa. Oh, peke yake, peke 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 yake. Mungu, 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 Mungu peke yako.
Peke yako, peke yako, peke yako tunakushukuru. Peke yako, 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 peke yako. Peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako. Unao watoto, unao wazazi, unaye mume, unao wanaokutegemea. Hayuko mtu anayetenda mabaya mara zote. Tunapozungumza juu ya kumshukuru Mungu, ninajua kuna maeneo umekwama, lakini ili upate nafasi ya kumshukuru Mungu, orodhesha mazuri, kama ni ya mtoto wako, ni ya mke wako, ya mume wako, ya wazazi wako na wengine yamkini, hata kama hawakukusomesha vema, lakini umeanza kujibidisha we mwenyewe. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wako, wala usilani, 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 usilani. Mshukuru Mungu amekuleta duniani. Mshukuru, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu. Roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu na itoweke katikati yenu. Roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya maumivu, roho ya kilio na itoweke katikati yenu. Roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya kiburi. Wenye neema ya kuanzisha, nina haja nawe, hawezi mwingine. Wenye neema ya kuanzisha, nina haja nawe, hawezi mwingine. Wenye neema ya kuanzisha, naomba mwanzishe, nina haja nawe. Naomba tusimame. Wenye neema ya kuanzisha, ningeweza kusolo, ningesolo, lakini natambua yuko mwenzangu atasolo. Namshukuru Mungu kwa ajili yake, hawezi mwingine kunifaa. Wako wanaokufaa, lakini hawezi mwingine, ni Yesu peke yake, peke yake, peke yake, peke yake, peke, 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 peke yake. Nina haja nawe. Tafakari Bwana.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu,
Umelaumu wazazi, umelaumu watoto, umelaumu mume, umelaumu mwajiri, umelaumu serikali, umelaumu jimbo. Hata nafasi ya kumshukuru Mungu imekuwa ngumu kwako. Hebu nenda mbele za Mungu kwamba Mungu unirehemu. Mungu unirehemu. Kumbuka uhai ulio nao, mshukuru Mungu. Leo ni mwezi wa 8, ni kwa neema yake. Maana angeangalia maovu yetu, nani angesimama? Lakini kwake iko rehema, uko msamaha. Ni Mungu tu amekufikisha hapo ulipofika. Hebu nenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani, pamoja na hayo unayopita nayo. Nuhu hakuacha kumshukuru Mungu, na ile sadaka ikawa manukato. Najua mambo hajakaa sawa, lakini Mungu bado ni Mungu. Hebu fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Mungu akuondolee uchungu, Mungu akuondolee maumivu. Ni Mungu anayefuta machozi, ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayeleta kibali kwa upya. Mungu akukumbuke, akumbuke watoto wako, akumbuke jimbo hili, akumbuke nchi hii, akukumbuke, akumbuke biashara zako. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako e Bwana. Kila roho ya uchungu, kila roho ya maumivu, e Bwana, tumeshindwa kukushukuru, tumelaumu, tumedharau wengine. E Bwana, uturehemu katika jina Yesu. Tunakiri e Bwana, ni wewe Mungu uliye msaada wetu, kwa jina la Yesu Kristo. Mchana na usiku unatupigania e Bwana, umeendelea kutulinda katika jina la Yesu Kristo anatiaye. Asante Bwana, maana unatunza watoto wetu katika jina la Yesu Kristo, wa kike na wa kiume, na wengine na uzito wa kuelewa shule, lakini we bado ni Mungu katika jina la Yesu Kristo wanaotihai. Baba, asante kwa watoto uliotupa, asante kwa ajili ya mke wangu, asante kwa ajili ya mume wangu, asante kwa ajili ya wazazi, asante kwa ajili ya nchi ya Tanzania, asante kwa ajili ya jimbo la Mashariki. Mungu tunakushukuru hata sasa, we ni Ebeneza, e Bwana. Tamkia mabaya, lakini Mungu umetutunza mpaka muda huu. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo, ziko nyakati tulifikiria hakutakucha, lakini e Bwana kumekucha. Ni Mungu siye nyamaza, ni Mungu siyeshindwa. Kwa jina la Yesu Kristo wanaohai, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako utaendelea kuwa Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Achilia moyo wa shukrani. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru. Oh, mara pa kazi, mshukuru Mungu. Wengine wamefukuzwa, wengine hawapo, lakini wewe ungali unaishi. Oh, mkono wa Bwana ni Bwana ametenda, na kama Bwana ametenda, nenda mbele zake kwa shukrani, mbele zake kwa shukrani. Oh, mbele zake kwa shukrani. Tutaimba tufani. Baada ya tufani tutaweka wakfu hizo Biblia. Tufani, tufani itapovuma, tufani, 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 tufani.
Oh, tufani vuma sana, Hasirani ya mapenzi yake. Yesu hunificha, hunificha, adui hatanipata. Hunificha, hunificha, Yesu wangu, Yesu wangu, Baba hunificha, hunificha, adui hatanipata, hunificha, Yesu wangu, Yesu wangu, adui nikisumbuka, huyu Mungu wangu atavigeuza vyote viwe baraka. Yesu hunificha, hunificha, adui hatanipata. Milele yote, wakati wote, hunificha Baba yangu, hunificha, hunificha Yesu, adui hunificha, hunificha Yesu, niishipo duniani, anilindapo Yesu wangu, rohoni tena niishipo duniani siku zote, duniani Yesu wangu anilindapo, Yesu hunificha, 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 adui hatanipata. Yesu hunificha, Yesu hunificha, Baba hunificha, adui hatanipata. Yesu salama, Yesu salama, Yesu salama.
Tungali katika uwepo huo, ndani ya moyo wangu nasikia usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi, usinipite, usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine,
Mtu ambaye ndani ya moyo wake iko roho ya uchungu, imejaa kulaumu, haoni Mungu kama yuko upande wake. Kama yuko mtu ndani ya moyo wake uko uchungu, yako maumivu, yako malaumu, kama yuko mtu, kiti cha rehema chenye msamaha aje hapa mbele. Kama yuko mtu roho ya uchungu na maumivu iko ndani, sijajua ni maeneo gani, lakini kama yuko mtu anasikia roho ya uchungu na maumivu, Mungu mwenye kusamehe yu tayari kusamehe. Aje hapa mbele. Tunapoimba beti la tatu, beti la roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu.
Umfariji peke yako. Sina, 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 wala duniani, Bwana mwingine. Umfariji peke yako, we Yesu, we Yesu, Yesu, Yesu. Unaganga mioyo. Wala duniani, Bwana mwingine, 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 we Yesu, Yesu wangu, we Yesu, Yesu, ninaomba, unapozuru wengine, na mimi Bwana, na mimi Bwana, na mimi Bwana, Yesu wangu, we
Katika jina la Yesu, uwezo wako wa kimbingu na uwe juu ya watoto wako. Wamekuja ni kwako peke yako, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Mesihi.
Ni Mungu ufutaye machozi, ni Mungu ondoaye uchungu, maumivu na mateso katika jina Yesu. Rehema na neema yako e Bwana na viwe juu ya watoto wako, baraka zako na uwezo wako na viwe juu kwa jina Yesu Kristo. Roho ya uchungu toweka katika jina Yesu Kristo hai. Natangaza neema na amani na kufunguliwa katika jina Yesu. E Bwana, sante kwa ajili ya kusanyiko hili, sante kwa uimbaji, sante kwa utumishi ambao watoto wako e Bwana ametumika, sante kwa ajili ya neno lako e Bwana, na waachilia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Uwe amani yao, uwe baraka yao, uwe neema yao, wape kicheko katika jina la Yesu Kristo na hai. E Bwana, waliopo mahali hapa na walioko mbali, tunatamka baraka kule Zanzibar, tunatamka baraka kule Morogoro, natamka baraka Mtwara na Lindi na hapa Dar es Salaam na kule Kibaha, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na iwe nyingi katika jina la Yesu, utupe kicheko. Amen, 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 amen. Mungu wa baraka aendelee kuwa baraka yetu katika jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi. Mungu wangu, siku zote,
Asante sana kwa ajili ya maandiko ama Biblia za madhabahuni ambazo idara ya ustawi wa jamii wametushirikisha kwenda maeneo ambayo yametajwa, na bila shaka mwangalizi wa shirika na maeneo ya misioni, Baba Makamu Mwenyekiti, atafikisha maeneo hayo. Nisome Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 na 17 tutakapokuwa tunaziweka wakfu hizi Biblia. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Ninaweka wakfu Biblia hizi ikiwa ni alama ya uhai wa neno la Mungu katika jimbo hili na kwa maeneo wakilishi yaliyotajwa, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Kwa Biblia hizi neno la Mungu lililo hai ili iweze kutukamilisha na tuwe wakamilifu kwa mkono wa Mungu yeye mwenyewe. Mungu awabariki. Asanteni kwa utumishi wote mnaomtumikia Mungu. Mbarikiwe sana. Asante sana.